Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's a new day. Na nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Ni mimi wako tena Pastor Peter Chege. This is a small short. It's a preparation ya kile ambacho naenda kuongea in the live stream coming next. Na leo I want to talk about veils. Veil kwa Kiswahili ni kitambaa ambacho cha funika, cha covering, ni kitambaa cha kufunika, ni kama kitambaa cha kuzuia mtu asione mbele, a covering, a veil. So kuna mambo ambayo Mungu ametia ndani ya moyo wangu and I want us to be dealing with them. In the book of Isaiah 25 verse 6 and 7, Biblia inaongea about the mountain of the Lord. Na the mountain of God ama the mountain of the Lord, it is the church. It is the people of God, the Zion of God. Na on this mountain the Bible says, Mungu anasema ya kwamba I will prepare a feast of fat things. Na verse 7 inasema ya kwamba and I will destroy the shroud or the covering over the nations. Wakati Mungu anasema ya kwamba I want to do something, I want to outpour my glory, I want to outpour my spirit, I want to show forth myself to my people, then iwe ya kwamba watu wake hawawezi kuona, watu wake hawawezi kuexperience kile Mungu anafanya. Na this is what I've been speaking, I'll be speaking today and maybe in the next sermon too after this about the veils. Na tutaangalia maisha ya Abraham ama Abraham na mtu ambaye anaitwa Lot, na tutaona the meaning of the name Lot. It means a covering, and how Lot affected the life of Abraham, that Abraham could not hear God wakati ambapo wanatembea na Lot. But the moment they separated with Lot, Abraham heard from God. So today, in the name of Jesus, I'll be speaking to you about veils. So be prepared, be prepared ili tuweze kujifundisha neno la Mungu na tuone ni nini hii ambayo imekuwa kama kitambaa ndani ya macho yetu. Ni nini hii ambayo imekuwa covering kiasi ya kwamba we cannot experience the vision ambazo Mungu anatupatia. We cannot accomplish our goals kwa sababu tumebebana na vitu na tumefunikwa kiasi ya kwamba hatuoni. I've come to realize ya kwamba sometimes unaweza kuwa uko na maono makubwa, lakini kumewekwa kitambaa machoni mwako, you cannot see. Makanisa makubwa yako na majina makubwa na mazuri na matamu, but kitambaa kinawekwa dark veil that watu wanapita pale hawaoni. Biashara inawekwa kitambaa, inakuwa ya kwamba watu wanapita pale they cannot see. Unasikia mtu akikuuliza, nilikuwa nadhani ya kwamba hii ni shule. Si mara moja nikiwa kanisani ama tukiwa kanisa mahali ambapo nimehudumu miaka mingi, mtu anapita mahali anasema, si nilikuwa nadhani hii ni nyumba ya kukodisha ama hapa this is a rental house, na ni kanisa imekuwa pale written with bold letters, lakini watu wanapita pale hawaoni. Wakati the shroud is taken away, the covering is taken away, ndio ukiuliza mtu anakwambia mimi miaka yote ama huu muda wote nilidhani ya kwamba this is a home. Bwana Yesu asifiwe. I spoke to somebody ambaye tuliongea na nikasikia I need to speak about this.
Biashara ni ya electronics for example, lakini mtu anapita pale anakuuliza, je, hamuuzi chuma spare part ya gari hapa? Ama mtu anaingia chemist anauliza boga, unadhani ni utani, but this person is serious. Akili zake zimechanganywa, anaona duka yako inakaa kibanda ya boga. And these things are very real, they are affecting the lives of people until Mungu atuondolee hiki kitambaa ambacho kiko machoni mwa watu. So this short video ni ya kukuambia kwamba get ready, ili tuingie kuchambua Biblia zaidi, tuangalie haya mambo katika jina la Yesu Kristo. And I believe God is going to speak to somebody. Na leo tutamwamini Mungu ya kwamba kila kitambaa, every shroud ambayo iko machoni mwetu ama maishani mwetu, ipo shroud ya kwamba hata dada ni mrembo sana, lakini wale wanaomuona ni watu wa kumwambia kwamba wewe ni mrembo, nataka tu uwe nini chips funga leo. Nikiongea hivyo unapata kwamba hakuna mtu ako na interest ya kumuoa, ni watu tu wa kutamani urembo wake wamtumie. Mwanaume uko so handsome, lakini hakuna dada hata ukiuliza anakukubali. They don't see vile uko handsome, wanaona vile ambavyo umesota. It's an evil shroud over your face. Miaka inapita, huonekani, something is covering you. Tonight, in the name of Jesus, let us believe God that He is going to take these shrouds out of our lives. We talked yesterday and the other day about the stone, mawe yaliyokuwa yamezuilia Yesu Kristo asifufuke na wale wa mama kutoenda kuhudumia mwili wa Kristo. Today we are talking about veils. I'm not going back to the stones, but let us go deeper tuangalie now the coverings ama the veils. Eh? So we are building on what I have been teaching this week in Jesus' name. Shalom. Let us meet live streaming on YouTube in Jesus' name. Amen. Shalom, shalom. Tupatane